Ni msako ambao uliendeshwa asubuhi ya leo. Maafisa wa kupambana na ugaidi pamoja na wale wa utawala walikuwa wakitafuta gari ambalo linaaminika kutumika na magaidi waliotekeleza shambulizi la Westgate. Gari lenyewe likiaminika kufichwa kwenye maeneo ya kuegeza magari ndani ya jumba mbalimbali ikiwemo I&M, ICEA na hata Postbank. Kando na hilo, mmiliki wa gari lingine aina ya Mitsubishi tayari ametiwa nguvuni na maafisa wa polisi akihojiwa kuhusu gari lake ambalo lilikamatwa na maafisa wa polisi nje ya jengo la Westgate wakati wa shambulizi hilo, gari lake likiaminika vilevile kutumika na magaidi hao. Juhudi za kuwanasa waliopanga na kutekeleza kitendo hicho cha kigaidi likisababisha maafisa wa kupambana na ugaidi kuendesha msako katika mtaa wa Majengo usiku wa jana. Kulingana na taarifa, aliyekuwa anatafutwa ni mshukiwa kwa jina Amir Ahmad Iman Ali ambaye anaaminika kuwa mmoja wa wanaoendesha shughuli za Al-Shabaab humu nchini. Hata hivyo, kulingana na waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku, msako huo ulikuwa tu wa kawaida.
We do not think it is anything to do with the ongoing or with the terror at the Westgate. But again, if findings will lead to that direction, it is a welcome thing. I have said that security has been heightened across the country, in all ports of entry, and in many other areas. And therefore, it is not specifically targeted to that, but it's a normal security ongoing to ensure that the country is secure.
Kulingana na ripoti ya ujasusi, mshukiwa huyo anahudumu na kundi linalowachukua vijana kutoka humu nchini na kuwapeleka nchini Somalia. Msako huu unajiri siku 2 baada ya maafisa wa polisi kupata vilipuzi kwenye mojawapo ya paa katika eneo hilo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.